Ungesubiri mpaka nitakapokupigia ndio uje huku.
Hapana baba, mimi naona nije huko ili tumwangalie kaka tukiwa huko.
Jojo. Okay, sawa. Basi hata kama ukija huku, hebu jaribu kuwa makini kwanza.
Sawa, nimekuelewa babangu kipenzi.
Sawa. Sasa huyu kama alitoka nyumbani na huku hajafika, au kapita kwenye mambo yake kwanza kisha ndo aje huku. Okay. Sawa.
MWASU, MWASU.
Kinachokuuliza ni nini? Unalia unafiki tu. Unashindwa kufikiria kitu ambacho nimekwambia. Unajilizaliza tu usiku kucha. Nilishakwambia.
Kapongo unanikosea. Kapongo unanikosea sana unajua. Kapongo unanikumbusha mbali mimi.
Yaani wewe mwanamke wa ajabu kweli. Unalia unafiki? Nikukumbushe mbali kitu gani? Una kitu gani ambacho kipo mbali hadi unakikumbuka?
Kapongo. Hivi kweli? Kweli hayo ndo malipo ya upendo wangu mimi kwako? Kweli? Kapongo, leo unasababisha mimi mpaka namkumbuka mwanangu. Kapongo naumia.
Hebu nisikilize. Tena sihitaji kelele. Kwa hiyo unataka kuniambia mtoto wako na mimi bora nani?
Kapongo, hilo ni swali hunijibu unaloniuliza. Kapongo, mimi kijana wangu ndio kila kitu katika maisha yangu
Oh. Mtoto wako ndio kila kitu, si ndio?
kabisa.
Kwa hiyo mimi sina thamani, si ndio? Kwa hiyo nimekaa hapa kama mtumwa, si ndio?
Kwa hilo utanisamehe, siwezi. Kapongo, mimi nina imani mwanangu hajafa, nina imani mwanangu ipo siku atarudi. Kapongo, mwanangu anarudi, akute mimi mama yake sipo hapa, atatokea wapi?
Kwa hiyo mtoto wako ndio kila kitu, si ndio? Nitakuja kukufanyia jambo hii dunia yote ije kunishangaa mimi.
Kitu gani? Kitu gani Kapongo? Kitu gani ambacho tofauti na hiki ambacho unanifanyia?
Kwa hiyo unategemea nikujibu tu kama maswali tupo darasani, si ndio? Nataka nikwambie kitu kimoja. Nitakujibu kwa vitendo na si vinginevyo.
Kapongo, unanikosea. Unanikosea mno. Unanikosea sana zaidi ya sana Kapongo. Ila nina imani Mungu mimi atanilipia kwa hiki. Leo hii bado tukae chini tuangalie jinsi gani mwanangu anapatikana. Unanichoma mkuki kwenye kidonda Kapongo.
Nilishakwambia toka mwanzo. Yaani lia, machozi ya kutoka, jasho limwagike. Kama unahitaji kuwa na mimi, ni kitu kimoja tu. Nataka tuuze mali na si vinginevyo.
Uko hai au umekufa? Kwa macho sikuoni, uko wapi? Na kusubiri. Shida nyingi anapitia, mume wake kumtishia, kisa mali, Kisa mali natamani irudi kama zamani, ila muda
Yaani wewe mwanamke wa ajabu kweli. Unalia unafiki. Kwa hiyo unataka kuniambia mtoto wako na mimi bora nani? Kwa hiyo mimi sina thamani, si ndio? Kwa hiyo nimekaa hapa kama mtumwa, si ndio? Kwa hiyo mtoto wako ndio kila kitu, si ndio? Nitakuja kukufanyia jambo hii dunia yote ije kunishangaa mimi. Kwa hiyo unategemea nikujibu tu kama maswali tupo darasani, si ndio? Nataka nikwambie kitu kimoja. Nitakujibu kwa vitendo na si vinginevyo. Nilishakwambia toka mwanzo. Yaani lia, machozi yakutoke, jasho limwagike. Kama unahitaji kuwa na mimi, ni kitu kimoja tu. Nataka tuuze mali na si vinginevyo.
natamani irudi kama zamani, ila muda hawezi badilika. Shida ni baba anakwenda kwa waganga kutaka hizi mali za kwako, kutaka hizi mali za kwako. Rudi MWASU, rudi, rudi mwanangu, rudi nyumbani MWASU. Tatizo ni tamaa zimekuponza baba, tatizo ni tamaa zimekuponza mzee Kasu. MWASU, MWASU,
Mama Mwasu, Mama Mwasu, una nini?
MWASU, MWASU.
Mama Mwasu, shoga yangu, mbona unalia? Siku zote nakwambia niweke wazi, mimi shoga yako. Una nini? Niambie shoga yangu, usilie.
Ndugu wangu, kwa ninayoyapitia ni magumu mno.
Mama Mwasu, niambie. Siku zote wahenga wanasema mficha maradhi kifo mumbua.
Sina budi kukuambia mdogo wangu,
Niambie.
na imani na kuamini sana, na isiri ninalokuambia utaliweka kama la kwako, si ndio?
Usijali dadangu, sitotoa siri yako kwa mtu yoyote, lako la kwangu.
Mdogo wangu, nakuamini sana, ila sina budi kukuambia ukweli wanaonisibu.
Niambie
Kiukweli, shemeji yako.
shoga yangu, hapa sio kukaa tena, tutaongea siku nyingine.
Unaendelea kufanya ujinga wako, si ndio? Naongea na wewe. Unaendelea kufanya ujinga wako? Sasa nakwambia, mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Mungu wangu, anaenda kumfanya nini shoga yangu?
Mzee vipi unamfukuza mtoto wa kike na gongo amechanganyikiwa?
Hebu nisikize wa kijana. Nisikize vizuri. Nakwambiaje, hili jambo wewe halikuhusu. Tena usije ukaingilia mambo ambayo hayakuhusu. Umesikia?
Hata kama huyu ni mtoto wa kike tu atabaki kuwa wa kike. Unachokifanya sio sawa kabisa.
Kwa hiyo kama yeye ni mtoto wa kike, kijana, kaa mbali na hili jambo. Wewe hili jambo halikuhusu. Umeelewa? Kaa mbali kabisa. Hebu kaa mbali na hili. Hili jambo halikuhusu wewe. Ndugu yangu,
Ndio.
nashukuru sana nimekukuta.
Sawa sawa.
Huu mguu unavyouona ni mguu wako.
Sawa sawa.
Na nimekuja hapa ndugu yako na tatizo zito sana. Jambo hili ni zito kwangu, na ndio maana nikaamua nije hapa kwako.
Jambo gani mzee mwenzangu?
Mimi bwana, nilikuwa na miadi na watoto wangu watoke mjini waje huku kijijini,
Ndio. Ndio.
lakini kwa bahati mbaya tangu wametoka kule hawajafika hapa, na huu ni muda mrefu, nitegemea wafike kule nyumbani. Sasa nikasema jambo hili nisikae nalo peke yangu, nikasema nije nikushirikishe ndugu yangu, unipe mawazo ili nijue jinsi gani ya kufanya.
Ndio. Ndugu yangu, kwenye hili inabidi ujitahidi kadiri ya uwezo wako kuweza kuwatafuta ili waweze kupatikana. Haiwezekani watoto wapotee hivi hivi, na kijiji hiki ni kina matatizo ya kupoteza watoto, yani kinapoteza watoto sana. Unaona? Kwa hiyo hili jambo sio la kulala, ni la kuamka kuwatafuta. Inabidi tujitahidi.
Ni kweli. Sasa katika fikira zako, yani unahisi katika mji wetu huu, maana mji wetu unaujua huu, mambo ya hivyo wamewapuliza, wameamua kuwaficha, ili wewe kwako limekaje kaaje hili?
Ndio. Yeah. Kwangu mimi bwana, hapana. Unasikia ndugu yangu? Kwa hali hii kwanza tuanze jambo la kuwatafuta. Tukiendelea sana kusema kwamba kuna kupuliza, ili itatufanya sisi tushindwe kuwatafuta, kumbe wapo. Tukaenda kwa waganga, halafu hakuna kinachoendelea. Kwa cha msingi tujitahidi sana kuwatafuta, tuwatafute kwanza mpaka tuhakikishe kwamba tumeshindwa, ndipo tutakapoenda huko.
Mimi nashukuru sana kwa ushauri wako, na ushauri wako mimi nimeushika vizuri sana, ila nilikuwa na wazo moja.
Ndio, ndio,
Kwa nini hili jambo tusimshirikishe na mzee Mabula kule juu?
ndio.
Kwa sababu yule mwenzetu yupo kule karibu na ule mji kule pembeni. Au unalionaje hili?
Hili jambo ni zuri sana kufanya hivyo, yaani liko sahihi, kwa sababu haiwezekani sisi tutafute watu wawili, lakini tukiongeza na mwenzetu akawa watatu na mwingine atapatikana, kwa sababu hili jambo ni zito. Hatuwezi kukubali watoto wapotee. Kule wameshatoka, wanasema tunaenda kwa baba. Haya, kwa baba hajafika. Kule tukipiga simu kuwaambia kwamba jamani watoto hajafika, si watapata shida. Kwa hiyo cha msingi sisi tujitahidi sana sana sana, tumwambie mzee Mabula na yeye ajaribu, kwa sababu na yeye atakuwa na watu, ili tuweze kuwapata.
Mimi nasema tu asante mzee mwenzangu, mimi nisikuchoshe, niseme nashukuru sana.
Ndio. Na ndio. Asante sana.
Usinitupe ndugu yangu,
Yaani mimi niko pamoja na wewe.
wala usinichoke.
Yaani wewe ni ndugu yangu. Unajua sisi wanadamu kokote mnakokutana, unajua kwamba nimekutana na mwanadamu. Ingawa sasa hivi wanadamu tunaogopana. Ukimwona mtu unaanza kujiuliza huyo ni mtu safi? Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Mama, bora tu huu mguu unaouona hapa ni wa kwako.
Waungwana usalimiana. Tusalimiane basi.
Nimechanganyikiwa. Shikamoo mama.
Marahaba, kwema.
Safi. Natumai kabisa kwamba unakuwa unatoka nyumbani.
Ah, ni kweli natoka nyumbani.
Mzee Kapongo yuko nyumbani?
Hayupo.
Ameenda kwenye mizunguko yake. Mbona unasikitika, kuna nini?
Yaani kama ningemkuta ingekuwa ni vyema zaidi. Yaani nilikuwa nina jambo kubwa sana la kuongea naye, na ndio maana nasema kwamba ingekuwa ni vyema ningekutana naye yeye mwenyewe.
Kwani mimi sipaswi kujua chochote?
Unapaswa kulijua, ila laiti kama ingekuwepo mwenyewe, ila okay sawa. Unajua Mjomba Matata ana siku kama 4 sasa hivi haonekani nyumbani.
Siku 4? Wewe atakuwa ameenda wapi sasa?
Na mimi naamini kabisa kwamba hili swala wewe unalifahamu.
Mimi? Sasa hapo mimi mwanangu mimi nalifahamu vipi maskini ya Mungu? Mimi sijui chochote. Hivi unafikiri ningelifahamu ningeshangaa ningekuuliza?
Naamini kabisa hili swala mama unalijua. Kwa sababu mara ya mwisho Kapongo alikuwepo na mjomba Matata. Na katika kupotea kwa Matata kuna asilimia kubwa kwamba Kapongo anahusika kwenye hili swala.
Unanikosea sana mwanangu. Yaani kupotea kwa mjomba wako Matata, mimi sijui chochote. Na wala pia mume wangu Kapongo hajui chochote.
Mimi naamini kabisa nitakapokutana na Kapongo kila kitu kitakaa sawa. Ila mama yangu nakuomba tena, mwambie mumeo. Tena mwambie mumeo nimpate mjomba wangu.
Hatari. Hivi kuna kitu gani ambacho hapa kinaendelea? Mimi mbona sielewi? Hivi kuna kitu Kapongo ananificha? Au kuna kitu ambacho amekipanga juu yangu? Mambo ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Kapongo mume wangu, mimi kuna kitu nataka nikuulize, ila tafadhali naomba ninachokuuliza unijibu kama ninavyokuuliza na isiwe vinginevyo.
Unajua, yani siku zote huwa nakwambia hakuna kitu ambacho sipendi kama ngonjera. Unavotaka kuniuliza kitu, kwa nini usiingie moja kwa moja ukaniuliza?
Kapongo, hivi unajua kama mimi ndo mwenyeji wako katika kijiji, na chochote kitakachomkuta mtu kibaya katika hiki kijiji ambacho kinakuhusu wewe, basi ujue moja kwa moja mimi mkeo ndo nitashutumiwa.
Nili, leo nakutaja jina lako leo. Utapewa shutuma na nani? Watakupa shutuma juu ya nini? Unajua maneno ya kuambiwa siku zote, usipotaka kutumia akili, fikra, unaweza ukabeba dhambi usiyoijua. Nataka uniambie lengo ni nini haswa ambao unataka kunizungumzia mimi?
Na hizo ndo kauli zako kila siku mume wangu, za mimi kukusimanga wewe. Lakini acha tu nikuweke wazi. Nilivyokuwa naenda sokoni, nimekutana na mpwa wake Matata.
Mwasu, Mwasu,